Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Disemba 21, siku ya Jumapili. Tukiendelea na somo la 13 linalosema chagueni hivi leo. Leo tunaiangazia mada ndogo isemayo mlikuwa pale. Yoshua anawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu. Akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua 24 aya ya kwanza. Shekemu palikuwa ni mahali ambapo Ibrahim alikuwa amejenga madhabahu alipowasili katika ile nchi, na ambapo Mungu alimpa kwanza ahadi ya ile nchi. Mwanzo 12 aya 7. Sasa wakati ahadi alizopewa Ibrahim zikiwa zimetimizwa, Israeli wanafanya upya agano na Mungu mahali pale pale ambapo ahadi ya kwanza ilitolewa. Ombi la Yoshua linakumbuka maneno ya Yakobo ya ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Yoshua 24:23, linganisha na Mwanzo 35 aya 2 hadi ya 4. Jiografia ya tukio hilo lenyewe inatoa wito wa kuonesha uaminifu mshikamanifu usiogawanyika kwa Bwana, kukataa miungu mingine yote. Soma Yoshua 24 aya ya 2 hadi 13. Ni nini kusudi kuu la ujumbe wa Mungu kwa Israeli? Mungu ndiye mhusika mkuu wa kipindi kilichotafakariwa cha nyuma. Nikamtoa, nikampa, nikawatuma, nikaipiga, nikamwongoza, nikayatenda, nikawatoa ninyi, nikawatoa katika mkono wake na kadhalika. Israeli si mhusika mkuu wa simulizi, bali mlengwa wa simulizi hiyo. Ni Mungu aliyeumba Israeli. Kama Mungu asingeingilia kati maisha ya Ibrahim, wangekuwa wanatumikia sanamu zile zile. Kuwepo kwa Israeli kama taifa si sifa ya yeyote kati ya babu zao, bali ni kazi ya pekee ya neema ya Mungu. Uhakika wa kwamba Waisraeli wamekaa katika nchi hiyo si sababu ya kujisifu, bali ni sababu hasa ya kumtumikia Mungu. Hotuba ya Bwana inayo mabadiliko yanayotokea mara tano kati ya wewe na wao, yaani mababa. Mababa na kizazi hiki cha Shekemu wanachukuliwa kuwa kitu kimoja. Yoshua anatafuta kuonesha kile ambacho Musa alithibitisha tayari katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 aya 3, kwamba Bwana hakufanya agano na mababa pekee, bali na wale wote waliokuwepo wakati wa hotuba ya Yoshua. Walio wengi huko sasa hawakuwepo katika uzoefu wa kutoka. Si wote waliokuwa Horebu, lakini Yoshua anasema kwamba wote walikuwepo. Kwa kifupi, masomo ya siku za nyuma lazima yatekelezwe na kila kizazi kipya. Mungu aliyefanya kazi kwa mababu zamani yuko tayari kutenda kwa niaba ya kizazi cha sasa. Swali la kujadili ni kwa njia gani ambazo sisi kama kanisa tunaweza kuwa na utambuzi wa uwajibikaji wa pamoja, yaani kupata wazo kwamba kile tunachofanya kinamgusa kila mmoja kanisani. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ni Disemba 21, siku ya Jumapili. Katika mwendelezo wa somo la 13 linalosema chagueni hivi leo, leo tumeiangazia mada ndogo isemayo mlikuwa pale. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.